Mtazamaji, hebu sasa tuelekee mahakamani ambapo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado anatazamiwa kupoteza mali ya thamani ya shilingi milioni 235 inayoaminika kumilikiwa kwa njia ya ulaghai kutokana na mapato ya ufisadi. Hatua hiyo inafuatia agizo la mahakama kuu iliyoipa tume ya maadili na vita dhidi ya masuala ya ufisadi EACC idhini ya kutoa mali hiyo, ikisema kwamba juhudi za pande husika za kusuluhisha swala hilo nje ya mahakama hazikufua dafu.
Kufuatia maagizo ya Jaji Esther Maina, tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC inatazamia kuuza mali ya thamani kubwa iliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado na washirika wake katika mnada wa hadhara. Mali hiyo ni pamoja na nyumba katika eneo la Loresho Ridge yenye thamani ya shilingi milioni 40, jengo la kibiashara linalojulikana kwa jina Sunrise Center lililopo eneo bunge la Suna Mashariki lenye thamani ya shilingi milioni 88, jumba la makazi lenye orofa tano kila moja ikiwa na jumla ya vyumba 20 vya kulala vyenye thamani ya shilingi milioni 57.6, maghorofa mawili eneo la Greenspan Nairobi yenye thamani ya shilingi milioni 9 kila moja, jumba kubwa la makazi jijini Nairobi lenye thamani ya shilingi milioni 14.5 miongoni mwa mengine. Katika shtaka hilo, EACC ilikuwa imeiambia mahakama kuwa mali hiyo ikiwa ni pamoja na nyumba shilingi milioni 40 katika mtaa wa Loresho Nairobi ni mali ya Obado na washirika wake kupitia mapato ya ufisadi na utajiri usioelezeka unaoaminika kuibwa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Migori. Tume hiyo imefungua mashtaka mawili dhidi ya Obado, wanawe na washirika wake.